Baada ya kuzisoma nususu hizo na kufahamisha kwamba maneno ya al-Imam Ibn Sirin yametoka mahali hapo, nataka kueleza kwa nini nimetanguliza kufanya hivyo. Kuna minasaba mbalimbali. Miongoni mwa minasaba hiyo ni munasaba wa wanafunzi kurudi katika marakizi za ilmu, lakini pia kwa munasaba mwingine pamekuwa na vijineno vya kichokochoko, yani watu wakifanya chokochoko wakiwajaribu kuwachokoza chokoza hivi masalafi kwa maneno ya upotoshaji, ima wanaandika au wanatoa sauti katika kutoa ufafanuzi juu ya maneno ya Ibn Sirin, lakini kwa kuyapindisha. Kuna watu wamefanya namna hiyo na sisi tumewasikia na baadhi yao tumesoma ule ufafanuzi wao, lakini katika ufafanuzi waliotoa walikuonyesha kwamba wao wamemuelewa zaidi al-Imam Ibn Sirin, lakini hawa wanaojinasibisha na usalafi hawa hivi wanavyofanya watakuwa hawajamuelewa Ibn Sirin. Kwa hiyo wanataka kupotosha masalafi, wanaopotosha watu kwa sababu hawajaelewa, lakini wao ndio wameelewa vizuri zaidi. Yuko mmoja yuko Kenya, aliwahi kuzungumza kwa sauti kwa vipande kama vinne vitano hivi, nitamtaja. Na mwingine yuko hapa Tanga, ameandika makala akarusha katika mitandao, akaonyesha mtazamo wake, lakini akautia makosa mtazamo wa masalafi, lakini kwa iftira amefanya hivyo kwa kuzusha, kwa kuwazulia masalafi, anawazulia as-salafiyun. Sasa jambo hili halinyamaziki kwa sababu tukae kimya tu, la, lazima lifafanuliwe watu waelewe, kwa sababu hii ni dini, na dini, mtu anapokosea katika dini lazima awepo sawa kwamba hapa umekosea, umedanganya. Kwa hiyo hatuwasikilizi sisi wanaosema mashehe sasa si angemfuata yeye, kwani hawajui hao masalafi, mbona hakuwafuata? Tutawafuata wangapi katika nchi? Kila anayesema ufuate shehe bwana, kasema huyu mfuate shehe, wajua bwana. Hakuna time ya kufuatana, kila mmoja asimame katika mstari wa sawa sawa, azungumze maneno ya sawa. Ukizungumza upotofu, maneno ambayo si ya sawa, futa maneno yako au ukubali kufanywa radi yoyote atakayekuwa. Kwa hiyo vile vijineno neno vya watu majuhali, maana majuhali ni maneno kama hayo, wajifanya wakereketwa kweli kweli, mashehe wajua, wangekaa wakazungumza. Hiyo time ya kuzungumza na kila anayezungumza anayesema ovyo iko wapi? Njia ya mkato ni kuweka sawa lile lilipotoshwa, basi leta dalili na hujja, hili kosa weka sawa, na ikibidi kumtaja aliyekosea. Ni utaratibu wa Kiislamu, wala si nje utaratibu wa Kiislamu. Sasa yule anayetajwa au yule anayekosea, kama kweli ni mtu wa kutafuta haki, atafuata haki na wala hataangalia kule kutajwa. Kama ni mtu wa kushindani sasa na kutafuta batil, ndio ataanza kuminyana sasa, aonyeshe kwamba na yeye kadhulumiwa, kaonewa, watu wamfanyie husda. Watu wa batil wako namna hiyo. Sasa sisi tutasema kwamba yule msemaji wa Mombasa akiitwa Rajabu Ndaro ni mtu mudhabdhab, jifanya atakuwa masalafi ataka na huku ataka. Anazungumza anasema mwanachuoni si Ibn Sirin peke yake, kuna wanachuoni wengi, kina Imamu al-Bukhari, kina Imamu Muslim, Imamu kadha. Ukirejea katika vitabu hivyo utasoma, utaona umepokea riwaya kutoka kwa mubtadi. Kwa hiyo jambo hili si kwa itlaqi. Akazungumza akaviviza pale kuonyesha kwamba kana kwamba haya maneno ya Ibn Sirin ni maoni tu, ni maoni yake tu, ameona hivyo. Mbona Imam Bukhari yeye ametaja katika sahihi yake hadithi kutoka kwa baadhi ya Shii, rajulun shi'iyun ala madhhabi almutaqaddimin. Maana zamani ikisema Shii ilikuwa ni yule mtu anayeona kwamba Ali ana haki zaidi kuliko Uthman katika ukhalifa, kwamba huyu ilikuwa ndio kutangulizwa au huyu ni bora zaidi, Ali ni bora kuliko Uthman, walikuwa wakiita ashii. Hawa ambao kwa sasa ambao wanawatukana masahaba kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman na wengineo, hawa wanaitwa Rafidha. Wao ni wale waliovuka mipaka, hawa sio wale waliokusudiwa. Sasa Imamu al-Bukhari katika kitabu chake na Imam Muslim, baadhi ya ahadithi wazipokea kutoka kwa mtu ambaye anaonekana ni ana madhhabi ya tashayyu, kwa maana yuqaddimu Aliyan ala Uthman, humtanguliza Ali juu ya Uthman. Sasa nyinyi mwasema kwamba haifai kuchukua kutoka kwa mubtadi', sio kwa itlaq bwana. Soma maneno ya Ibn Sirin, si mwana wa chuoni peke yake. Lugha hii inaonyesha ya kwamba ni rai tu Ibn Sirin, na amekosea sasa Ibn Sirin, lakini rai sawa ni hii. Sawabu tumwambie ya kwamba maneno ya al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala si yake peke yake, kuna mamia kama sio maelfu ya wanawachuoni wenye maukifu kama hii. Msimamo wao ni huo wa kwamba haifai kuchukua kusoma ilmu kutoka kwa mubtadi. Lakini mubtadi gani kuchukua ilmu kutoka kwa mubtadi? Wameafikiana wanawachuoni wa ahli sunna kwamba haifai kuchukua ilmu kutoka kwa almubtadi alladhi yad'u ila bid'atihi, mubtadi ambaye analingania kwenye bid'a yake. Al-Imamu Abu Hatim Muhammad bin Hibban amepokea kwa sanadi yake kutoka al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu al-Majruhin, Imam Ahmad aliambiwa anaktubu anil murji'i wal qadari wa ghayrihima min ahli al-ahwa'i, je, tuandike na tuchukue elimu kutoka kwa mtu murji, watu wa bid'a hao katika murji'a, kadhalika katika watu wa qadariya, sio qadiria, qadariya, watu ambao hupinga qadar, wakapinga ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni ilmun azali. Je, tuchukue elimu kutoka kwa watu hao na mfano wao au na wasiokuwa hao katika watu wa bid'a? Qala na'am idha lam yakun yad'u ilayhi, akasema ndiyo itakapokuwa halinganii kwenye hilo jambo lake. Wayukthiri kalama fihi, na akawa hakithirishi maneno katika hilo. Fama idha kana da'iyan fala, kama akiwa ni huyo mwenye hiyo hadithi, mwenye hiyo ilmu, wakati mwingine hukaa akalingania kwenye bidhaa yake, akatetea ule uzushi wake, haifai. Kadhalika wamepokeza baadhi ya wanafunzi na wafuasi wa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, haka baadhi ashabi Ash-Shafi'i, wamepokeza baadhi ya wafuasi wa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala khilafan baina ashabihi fi qabuli riwayati al-mubtadi' idha lam yad'u ila bid'atihi. Wanafunzi wake na wafuasi wake wamekhtalifiana kuhusiana kukubali riwaya ya mtu mzushi ambaye halinganii kwenye bid'a yake, kwa sababu kuna wawili, anayelingania na asiyelingania. Sasa huyu ambaye halinganii kwenye bid'a yake yafaa kuchukua riwaya kutoka kwake, wamekhtalifiana. Waqal, na akasema Ash-Shafi mwenyewe, amma idha kana da'iya, ama atakapokuwa huyo mpokezi ni mlinganizi wa bid'a, fala khilafa bainahum fi adami qabuli riwayatihi, hakuna khilafu baina yao katika kutokuikubali riwaya yake. Haya yameelezwa katika Muqaddima Ibn Salah. Kwa hiyo kama ikiwa huyu ni dai analingania, yani mwalimu wako kukaa pale mbele kama yule madhhari pale Mahdi Kisauni atetea bid'a, la yajuzu al-akhdhu anhu, haifai kuchukua kutoka kwake. Na watu wa bid'a wangapi leo husimama wakatetea bid'a zao dhahiran shahira iyanan, mbele za watu na watoto wajua kwamba huyu yad'u ila bid'atihi. Kwa hiyo ukizungumza maneno haya Imam Bukhari kapokea, hii ni kutaka kuwaghuri watu na talbisu nnas kwamba inajuzu. Tutajie watu wa bid'a ambao hawalinganii kwenye bid'a zao. Ama akiwa mubtadi ambaye yad'u ila bid'atihi fala yajuzu al-akhdhu anhu wala karama. La, hakuna khilafu kwa Ash-Shafi'iyya na ashabu Shafi'i, hakuna khilafu katika hilo. Al-Imam Ibn Hibban al-Busti tena anasema ad-da'iyatu ila al-bid'i la yajuzu al-ihtijaju bih, mlinganizi anayelingania kwenye bid'a haijuzu kutoa hujja kutoka kwake. Inda aimmatina qatiba, mbele za wanawachuoni wetu wote, tafuta wanawachuoni wako wengine, lakini wanawachuoni wa ahli sunna wote, inda aimmatina qatiba, La a'lamu bainahum fihi khilafa, mimi sijui baina yao khilafu yoyote. Hakuna khilafu katika hili kwamba haijuzu kupokea na kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a wenye kulingania kwenye bid'a zao, haifai. Na hawa ni wengi katika maahid, na hasa maahidi zenye mseto, watu wenye manahiji tofauti, haifai kuchukua ilmu kutoka kwao. Na fulani na fulani si hujja. Alhujjatu fil athar au alhujjatu fil athar, hujja inapatikana katika athar, yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyopokewa kutoka kwa as-salaf as-salih. Kwa hiyo watu watahadhari, kwa sababu kuna madhara makubwa ambayo yanapatikana ndani yake. Nikitilia mkazo katika hili, hata al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala anasimulia mtoto dada yake Ismail bin Abi Uwais. Ismail bin Abi Uwais ni mtoto wa dada yake al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Sasa qala khali, amesema mjomba wangu, au sami'tu khali Malik ibn Anas, nimemsikia mjomba wangu mimi Malik ibn Anas yaqul inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum faqad adraktu 70, wa ashara biyadihi ila masjid Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akasema kullahum yaqulu qala fulan qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam akhudh anhum shay'a. Imam Malik rahimahullahu ta'ala naye anasema hii elimu, hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Hakika mimi nimewadiriki watu 70. Akaishiria kwa mkono wake kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya huu msikiti nimewadiriki watu 70, wote hao wanasema qala fulani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani katika saadati tabi'in amesema fulani, yani katika masahaba amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimewadiriki watu namna hiyo takriban watu 70, sikuchukua kutoka kwa wao kitu chochote, sikutaka kupokea elimu kutoka kwao mimi. Walau anna ahadahum tumina ala baiti mali lakana bihi amina, lau mmoja wao angepewa, angeaminiwa asimamie baitul mali, basi angekuwa ni mwaminifu, ni mtu mwaminifu, ana wara katika dini, anajichunga, hafanyi mambo ya fisiki wala hana mchezo katika jambo hili. Lakini manhaji yake na msimamo wake hauko sawa. Mimi sikutaka kuchukua ilmu kutoka kwao, kwa sababu inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Wa kana yaqdumu alaina Ibn Shihab az-Zuhri, anasema na alikuwa anakuja kwetu sisi Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, fanazdahimu ala babi, tunasongamana kwenye mlango wake. Alikuwa kijana mdogo Imam Ibn Shihab az-Zuhri, lakini kwa sababu ni katika ahlu sunna, akija Madina inafufurika, watu wanaminyana mlangoni kwake. Ama hao wengine sisi tulikuwa hatuna habari nao, liannahum laysu ala aljadda, kwa sababu hawakuwa katika mstari wa sawasawa hivyo. Wa inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu. Lakini itakapotujia haki, mathalan mtu amezungumza neno la haki, Yahudi au Nasara au mpagani mzushi, bidaa yake ni mukaffir au yoyote, akazungumza neno la haki kwamba jamani, Allah ni mmoja tu ndiye anastahiki kuabudiwa, neno la haki tutalikubali kutoka kwa yoyote ile, likiwa ni neno la haki. Lakini sisi kwenda kukaa kwake na kukaa wafungua redio waanza kumsikiliza, shehe nani huyo, waanza kusikiliza mwanzo, na hali ya kuwa ni mzushi au ni mtu majhul, hajulikani manhaji yake, au mudhabdhab au mulabbis.